Na mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unaendelea kufuatilia mfululizo mzima wa kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya akiwa na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Kesi hii inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu ODIRO OMORO. Lakini wiki hii mashahidi wawili wamejitokeza kutoa ushahidi wao mahakamani. Ikiwa shahidi wa kwanza katika hawa wawili basi amepanda kizimbani siku ya Alhamis na shahidi wa pili amepanda siku ya Ijumaa. Shahidi ACP Mwakisa Minga ambaye ni shahidi wa saba katika kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Na ACP Mwakisa yeye amesema tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 10 jioni walifika dukani katika duka ambalo lipo eneo la soko kuu mtaa wa Bondeni. Walipofika katika duka hilo kwa ajili ya shughuli zao za upelelezi, walifika na kukuta katika duka hilo vurugu za hapa na pale zimefanyika. Lakini kumbuka katika duka hili walikuwa wakijishughulisha na uuzaji wa vitu mbalimbali ikiwemo makapeti, mashuka, maforonya pamoja na vifaa vingine. Lakini mbali na kukuta vitu hivyo vimevurugwa, shahidi ACP Minga ameeleza kwamba katika sakafu walikutana na matone ya damu pamoja na maji. Lakini katika hilo duka walikuta CCTV camera ambazo pengine zingewasaidia wao kama jeshi la polisi katika upelelezi wao kuona namna tukio hilo ambavyo limeweza kutokea. Lakini alidai kwamba kamera hizo takriban kamera 4 ambazo zilikuwepo katika duka hilo ziligeuziwa upande wa ukutani, lakini kamera 2 ambazo pia zilikuwepo katika duka hilo zenyewe zimeelekezwa upande ambao jeshi la polisi lilisingeweza kupata tukio hilo kwa ukamilifu, na kudai kwamba hizo kamera hawatazitumia katika ushahidi wao kwa sababu limerekodi matukio hayo katika upande ambao wao kama jeshi la polisi wasingeweza kusaidika na picha hizo. Lakini pia kamera zingine zilionyesha giza kwa sababu kwa maana takriban zile kamera 4 ambazo ziliegemezwa ukutani zenyewe zilirekodi picha ambayo ni giza. Na katika upelelezi huo wao kama jeshi la polisi ambao walifanya katika duka hilo ambalo limesemekana uhalifu ulifanyika, wakagundua pia mashine 2 za EFD mashine hazikuwepo na zimeibiwa, na kiasi cha fedha ambacho kilikuwepo katika draw kwa maana ya mauzo hazikuonekana. Lakini shahidi huyo ameeleza pia baada ya kuendelea kuhoji wale wahusika katika duka hilo, walielezea pia baadhi ya documents ambazo zilikuwepo katika duka hilo hazikuonekana, na kudaiwa kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Wambura wamehusika kuondoka na vitu hivyo. Na mtazamaji, shahidi wa 8 alitoa ushahidi wake katika kesi hiyo inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili, kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ni Magdalena James Malia ambaye ni mke wa mlalamikaji katika kesi hiyo, ndugu Bakari Msangi ambaye yeye ni diwani wa kata ya Sombetini. Na wiki iliyopita pia Bakari Msangi naye alipanda kizimbani kuhakikisha kwamba anatoa ushahidi wake. Lakini wakati shahidi huyu Magdalena alipofika mbele ya hakimu mkazi ODIRO OMORO kwa ajili ya kutoa ushahidi wake, aliangua kilio na kupiga magoti mahakamani akimwomba hakimu aweze kutenda haki dhidi ya mumewe ambaye alifanyiwa ukatili huo. Na shahidi huyo aliendelea kuongezea kwamba yeye alipigiwa simu majira ya saa 9 usiku na mume wake na kudai kwamba mume wake amepigwa na Lengai Ole Sabaya. Kwa hiyo anaweza akafika katika eneo la tukio, lakini asiende peke yake, ajaribu kutafuta watu wa kwenda nao ili aweze kutoa angalau msaada kwa mume wake huyo. Kumbuka shahidi huyu anasimamiwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka, na shahidi ametoa mengi na kuelezea Namna ambavyo amekutana na kashikashi hiyo siku hiyo ya tukio alivyopigiwa simu na mume wake, na alibahatika pia kukutana na Lengai Ole Sabaya wakati ambako mume wake sasa alikuwepo katika eneo hilo la tukio na kujaribu kumuomba, na kitu ambacho shahidi amedai kwamba Lengai Ole Sabaya alimwambia ampe namba zake za simu alafu kesho yake atampigia simu. Na yeye shahidi Magdalena aliendelea kudai na kulia akimwambia, mheshimiwa, tafadhali naomba usimdhuru mume wangu kwa sababu mimi ni mgonjwa na mtoto wangu pia ni mgonjwa. Mtazamaji wa Lumen TV, haya ndiyo ambayo yameweza kujitokeza katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu ODIRO OMORO ambaye anaendelea kusikiliza kesi hii inayomkabili Lengai Ole Sabaya aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, pamoja na wenzake wawili ambaye ni Sylvester Nyegu, mshtakiwa namba 2 pamoja na mshtakiwa namba 3 Daniel Mbura katika mashtaka ya unyanganyi wa kutumia silaha. Na hakimu ODIRO OMORO ameweza kuiahirisha kesi hii mpaka pale Agosti 9 mwaka huu wa 2021, ambapo upande wa utetezi utamhoji shahidi huyu Magdalena kwa ajili sasa ya kuendelea na kesi hii. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi hapa Arusha, mimi ni Margaret Vincent Male. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kupitia Lumen TV Online ili uendelee kupata mfululizo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo utaendelea kuzipata.